Alipojitokeza kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu, vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambaye nimesikia. Mzee mwingine nani nani, ambaye nimesikia. Majina yale mara ya kwanza niliyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana. Tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo. Lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano. Hatuongezi, hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo. Wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, mie labda JK mwingine. Nimwasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mie. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabu kwa sababu ipi? Lakini nikasema unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa. Kwa nikasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, samehe. Mimi na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumetoka mbali. Tumefahamiana tukiwa mawaziri kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Rais Mkapa, na tukawa marafiki toka wakati ule. Alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 nikiwa rais.
Kwa vile alikuwa mtani wangu, yeye ndiye waziri pekee aliyeweza kunitania kila tulipokutana. Wengine walikuwa hawawezi. Mimi na yeye hatukutanguliza uwaziri na urais, bali ni utani wa Wakwere na Wasukuma. Ni mtu tulielewana sana, kupendana na kupatana. Urafiki wetu ulistawishwa zaidi na wake zetu, Mama Janet na mke wangu Salma. Nao walipokuja kuwa marafiki walipokuwa wanafundisha wote katika shule ya msingi ya Mbuyuni. Watoto wetu hali kadhalika wamekuwa pamoja na ni marafiki hata sasa. Mama Susan Magufuli, mama yake marehemu rais, ni mama yangu pia. Kila nilipopata fursa ya kutembelea hapa Chato nilipokuwa waziri na hata baadaye nilipokuwa rais, sikuacha kufika nyumbani kumsalimia mama yetu. Niliketi naye kwenye mkeka tukazungumza ya mama na mwanaye. Iko picha moja maarufu ya mimi nimekaa na mama na Rais Magufuli, wakati huo alikuwa bado ana nywele nyingi. Vivyo hivyo Rais Magufuli alipokuwa akipita Kiwangwa alikuwa hakosi kupita kumsalimu kaka yangu Mzee Selemani ambaye sasa naye ni marehemu. Walishibana sana. Hata wakati mwingine nilipomkwaza kipindi changu cha urais, niliupata ujumbe kupitia kwa Mzee Selemani. We kuna nini huko? Kwani vipi? Mwenzako unamfanyaje? Kwani namfanya nini? Mbona unaniambia hivi na hivi na hivi? Sasa mwambie atulie. Yameisha hayo. Mheshimiwa Magufuli alinitunuku kiwanja hapa Chato wakati akiwa mbunge na waziri. Baada yeye kuwa rais, aliongeza eneo la kiwanja hicho, na kwamba hati hiyo imekamilika miezi miwili iliyopita. Ndipo nikakabidhi, akasema sasa wewe mtani wangu, hiki sasa ujenge. Nikasema nisipojenga? Sasa usipojenga si unajua wasiojenga. Imekuwa matazamio yangu siku moja nijaliwe kujenga nyumba ili siku akistaafu mimi na yeye tuweze kupumzika na kupiga soga. Hivyo ndivyo tulivyoishi na tulivyoshibana. Nilipokuwa rais, Mheshimiwa Magufuli alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 ya uongozi wangu. Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliowaamini na kuwatumaini. Maana unaweza ukamwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation, anyooshe mambo. Nilipoanza nilianza naye akiwa wizara ya ardhi. Nikamwambia bwana, hawa watu wa ardhi hawa wameshindikana, wanagawa viwanja mara nne nne, wanakula rushwa. Sasa hebu nenda kanyooshe pale. Ukinyooshea hiyo basi. Amepigana, alifikisha mahali fulani, lakini wale jamaa wagumu kweli. Sijui kama rais utapata dawa ya watu wa ardhi. Ukiipata hiyo wote tutakushangilia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.